Tuko na diwani wa kata ya Mahenje kama nilivyokufahamisha. Diwani, watu wanataka wafahamu uliandaa tukio, ni tukio lilikuwa linahusu nini na ulilenga nini haswa?
Ndio, mimi ni diwani wa kata ya Mahenje, naitwa Japhet Ntandala. Hili tukio niliandaa kwa tukio maalum. Kwanza, ajenda ya kwanza ilikuwa ni
Sogea kidogo huko.
kupongeza chaguzi za serikali za mitaa zilizopita, na niliandaa watumishi wote wa kata yangu nzima, nikaandaa na viongozi wa chama kila tawi walihusika, nikaandaa na wenye viti wa vijiji wote na watendaji wake, nikaandaa na wenye viti na makatibu wa chama kila tawi. Pia nikaalika na baadhi ya wageni na wachungaji na wazee maalum. Kwa tukio lilikuwa kama la kupongeza chaguzi za serikali za mitaa.
Na kwa picha hiyo sasa unamaanisha kwamba ilikuwa ni kupongeza juhudi za serikali ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Vipi kwenye picha sasa za akili za watu wataichukulia hivyo kweli kwa mwaka 2025?
Mimi nafikiri kwa sababu Chama cha Mapinduzi kinafanya kazi kwa kutumia ilani ya Chama cha Mapinduzi vizuri na utekelezaji unaonekana wa Mama Samia Suluhu Hassan kama mgombea pekee wa 2020. Nafikiri liko linatekeleza kwa sababu tumetekeleza miradi mikubwa. Lazima litafanyika hata 2025. Kwa nini lisifanyika? Kwa sababu vitu vinaonekana.
Kwa maelezo yako na niliyoyasikia kwenye tukio lako kubwa la leo ni kwamba nimeona vitu ulivyovifanya ni vikubwa kwenye kata ya Mahenje, lakini pia unatamani kata ya Mahenje ifikie viwango gani vya kimaendeleo?
Kwenye kata Mahenje malengo yangu nategemea tulipokuwa sasa hivi tupande zaidi, angalau kata Mahenje ionekana kwenye muonekano kama unavyoona sasa hivi imeanza kuonekana. Kwa hiyo nitamani ionekane zaidi kwa asilimia hata 100 na kitu kulingana na shughuli za maendeleo.
Na unasema nini kuhusu watu ambao wanajadiliana kuhusu kumwangusha mama yetu Samia Suluhu Hassan?
Mimi sioni kitu cha kumwangusha hata Mama Samia. Utapitia njia gani kumwangusha Mama Samia?
Hakuna.
Hamna.
Hakuna kabisa.
Hamna kabisa.
E bana, mtazamaji wa Maputa TV, diwani wa kata ya Mahenje Japhet Ntandala ambaye kiuhalisia huyu unaweza kusema ni mtani wa waziri mkuu ambaye siku amekuja waziri mkuu, waziri mkuu alipenda jina lake, alipenda kuchapa kazi kwake. Diwani wa kata ya Mahenje anaitwa Japhet Ntandala, lakini jina la utani wanakuitaje?
Fuata upotee na nikapewa na milioni 1 kama zawadi, lakini ilikuwa ni shughuli za maendeleo.
Si unaelewa? Waziri mkuu alimpa zawadi ya milioni 1 kwa sababu ya shughuli na juhudi anazozifanya kwa maendeleo kata ya Mahenje. Lakini niko na mdau pembeni yake ambaye yeye ni atajitambulisha pia kwamba yeye ni nani na anafanyaga nini. Karibu.
Majina naitwa Kevin Crispin Mwampamba, ndiye niliyekuwa kampeni manager wa kata ya Mahenje. Kwa maana hiyo nilitoka ofisi ya wilaya ya Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kuja kufanya kampeni kata ya Mahenje. Kwa hiyo ukiangalia chaguzi nilivyoenda katika kata hii, nilifanya kampeni vijiji vyote 6, na katika kampeni zangu nilibahatika kusomba na wapinzani kwenye kampeni. Kwa kila nilipokwenda naenda kwenye kijiji nafanya kampeni na watu wanajiuzuru wa upinzani kwa sababu wanaona shughuli zinazofanyika. Na hakuna kitu rahisi cha kufanya kampeni kama kipindi cha Mama Samia, kwa sababu shughuli ya maendeleo inaonekana, watu wa kubisha hawapo. Kwa hiyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi aliyokuwa anaifanya huko juu, basi huku kwetu inaturahisishia sana kufanya shughuli za maendeleo na shughuli za kampeni, kwa sababu kazi kubwa alishaifanya. Ukiangalia kwenye utekelezaji wa shughuli za miradi, hasa hasa kila idara amegusa, ni mamilioni ya pesa ameingia. Mashule ya sekondari mamilioni ya pesa ameingia, mashule ya primary mamilioni ya pesa ameingia, mazahanati. Sasa unapofanya kampeni kumnadi mgombea wa Chama cha Mapinduzi na hiyo miradi ilivyoingiziwa mapesa ni kitu rahisi sana, ndugu mtangazaji.
Kwa hiyo ikiwa unahangaika kumsema Mama Samia kwamba hafanyi maendeleo wakati sisi wengine tunayaona, utakuwa unafeli, unamaanisha hivyo?
Ni kweli, kwa sababu asiyejua kusoma unamuonyesha hata picha. Kwa maana hiyo unapozungumzia Mama Samia hujamuona live, basi utamuona kwenye mradi, shughuli zinazofanyika. Lakini pia nipende kushukuru Mheshimiwa Diwani Ntandala, ameonyesha ushirikiano sana na jamii yake ya kata ya Mahenje Ndicho kitu kilichonisababishia niwe rahisi sana kufanya kampeni na nikapata ushindo mkubwa. Kama kampeni manager, nimeshukuru sana ushirikiano niliopewa na ushirikiano wa viongozi waliokuwa wanaofanya hata kabla ya kampeni.
Na kwa kata ya Mahenje sasa, kwa vitu vinavyoendelea kufanyika, wewe unatarajia wategemee nini wananchi kwa mwaka 2025 wa uchaguzi?
Mimi nafikiri ni kazi rahisi sana. Shughuli za maendeleo kata ya Mahenje zinavyoendelea, basi wategemee kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi ili kumalizia zile sehemu chache zilizobaki. Nafikiri ndio.